Na siku unafanya hilo tukio ilikuwa ni lini? Saa ngapi? Wakati gani? Aise, naomba uniambie. Maybe ninakukaripia sana. Naomba unisamehe. Naomba unijulishe basi.
Nikafunika pete mkononi, usiku mfupi, maumivu marefu. Sasa machozi yananiamsha alfajiri. E Mola, niangalie, niangalie, nimerarua ndoa, nafsi, heshima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Baniani, vipi tena? Mbona umekaa peke yako, una mawazo, unalia? Nini shida?
Hakuna kitu. Hakuna kitu shehe wangu.
Sheikh Baniani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allahumma sabirina, kila mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Kama wewe umelifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulipenda, umetenda dhambi, lia na Mola wako, usililie dhambi. Unapolilia dhambi unakosea, hakuna chochote kitakachokusaidia wewe. Kinachokusaidia wewe ni kumlilia Mola wako. Sheikh Baniani, kwa nini unafanya kama hujasoma madrasa? Kwani umepatwa na kitu gani? Sheikh Baniani, nakuomba kuanzia sasa hivi mlilie Mola wako. Na utakapomlilia Mola wako, yeye yupo tayari kukusamehe wewe mja wake. Mola ametuumba sisi kwa niaba tufanye makosa na tuweze kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutusamehe sisi makosa yetu. Tunapoenda kutubu kwa Allah, tunamwabudu yeye Allah, basi moja kwa moja atatupeleka peponi. Sasa sioni sababu ya kuweza kwenda kuweza kulialia tu, kulialia unalilia dhambi, ewe nimetenda dhambi. Muombe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nakuomba. Mimi nilichokifanya nakuomba Allah, uende ukanisamehe, unitoe tena kwenye mabalaa, ukaniweke katika njia iliyokuwa mema. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia wepesi.
Inshallah.
Atakufanyia wepesi Sheikh Baniani.
Inshallah.
Nakuomba Sheikh wangu unyanyuke twende tukaswali.
Ah, sawa.
Katawaze tukaswali Sheikh.
Ah, sawa.
Nilikuwa mjinga, moyo mgumu, nilichezea kiapo changu.
Nakuuliza, unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani? Hivi mbona nakuuliza lakini haunijibu? Naomba uniambie huyo mtu, ninataka kumjua huyo mtu ni nani na kwa nini.
Siwezi kusema mimi, siwezi.
Kwa ina maana huyo mtu wako ni bora sana kuliko ndoa yako eti? Huyo mtu ni bora mno kuliko ndoa yako mwenyewe, si ndio? Yaani uko radhi umfichie madhaifu huyo mtu, umfiche huyo mtu, lakini kuliko kuificha ndoa yako na kuiweka katika mikono yako mwenyewe. Unaweza ukaniambia kwa nini?
Naogopa, naogopa nitaharibu kila kitu.
Kwa ina maana unaona ni bora kumficha huyo mtu kuliko kuistiri ndoa yako. Kweli huyo mtu ni mbora kiasi hicho, unashindwa kumsema, unashindwa kuzungumza kuliko kuistiri ndoa yako.
Nisamehe, nisamehe, mimi sirudi.
Hivi wewe mimi nikusamee nini? Nikusamee kwa kipi? Ah.
Mimi nimevunja ndoa ya mwanamume wenzangu, nimezini na mke wa mtu, nimezini, nimeingia, imenikuta na dhambi kubwa, dhambi kubwa, dhambi kubwa, dhambi kubwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sheikh wangu,
Naam,
Sheikh Baniani,
naam.
Sheikh mkubwa, Sheikh tulikuwa tunakutegemea kuadhini adhana Sheikh katika msikiti wetu. Leo Sheikh, kumbe zile pilika pilika zote kutokuja msikitini, yani msikitini kumekuwa kituo cha polisi. Kumbe Sheikh wangu ulikuwa unafanya vitu vya ajabu kama hivyo Sheikh wangu. Ama kweli Mwenyezi Mungu acha aitwe Mungu tu. Umeficha ficha, leo Mwenyezi Mungu kaja kunionyesha live, maana wewe ni ndugu yangu Sheikh wangu. Sheikh, imekuwaje mpaka kwenda kuzini na mke wa mtu? Unajua adhabu ya kuzini mke wa mtu? Kwanza unajua adhabu ya kuzini? Adhabu ya kuzini unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Kwanza una adhabu hizi, kuna adhabu ya kuzini na kuna adhabu ya kuzini na mke wa mtu. Sheikh wangu, na ndio maana ulikuwa siku zote unalia na umekaa mnyonge mnyonge, nilikuwa sijui sababu ni nini Sheikh wangu. Umeingiliwa na shetani gani Sheikh wangu? Sheikh Baniani. Mbona mzalilishe mwalimu wetu? Sasa Sheikh Baniani, siku zote toba ya kweli ni ile ya kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio toba ya kuweza kujificha ficha. Kwanza mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuongea ukweli.
Lakini shehe, nitaposema nitaharibu maisha ya watu, nitaposema ukweli nitaharibu ndoa ya mtu.
Kuvunja ndoa ya mtu na kumkosea Allah bora nini? Maana Allah anajua kila kitu ulichokifanya wewe, lakini anataka utubu mbele zake aweze kukusamehe. Inaweza ikawa kaongea ukweli, Mwenyezi Mungu akafanya wepesi ile ndoa isivunjike, lakini na wewe ukatubu kwa Allah. Sasa nakuomba fanya juu chini, tubu kwa Mwenyezi Mungu, mueleze ukweli Mwenyezi Mungu. Huwezi kumficha Mwenyezi Mungu hata siku moja, maana wewe unachokifanya wewe, hata kama umejificha ndani ya pango, anakuona. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin.
Niseme inshallah.
Inshallah.
Nilikuwa mjinga, moyo mgumu, nilichezea kiapo changu. Siku za mwisho kabla ya mwezi mtukufu, nilianguka, nikaangusha nyumba yangu. Nilimpenda zaidi tamaa, nikafunika pete mkononi. Usiku mfupi, maumivu marefu.
Asubuhi.
Salama. Leo nimeamka na jambo moja tu, sitaki mjadala.
Jambo gani?
Nataka talaka.
Subhanallah. Tumsalie Mtume bwana. Unasemaje?
Nahitaji talaka yangu. Nimechoka kuishi na siri nzito. Ninachotaka talaka yangu. Umenielewa nadhani? Au nirudie tena?
Mwanamke wewe. Ulidhamiria hii kitu? Ulidhamiria eh? Hivi jana tu ulikuwa unaniomba msamaha hapa. Leo asubuhi hii unaamka unakuja kunisurprise na mambo ya talaka. Wewe hivi unaona ndoa ni jambo la kuchezewa chezewa tu eh? Hivi uko sawa kweli wewe? Au ulikuwa umekusudia hili jambo?
Ndiyo, nataka talaka yangu. Siwezi kukuumiza. Sitaki kukuumiza. Siwezi kuishi na kitu ambacho mi mwenyewe kinanifurukuta. Na pia siwezi kuishi ndani ya Ramadhani hii nikiwa na kitu kizito moyoni mwangu, na wala siwezi kuendelea na ndoa ambayo unaitaka wewe sasa hivi.
Hivi umedhamiria kabisa kwamba una uhitaji wa talaka, sio? Kwa hiyo ina maana hili jambo kulifanya kwako kote ulikuwa umedhamiria kufanya hivi ili leo uje uniombe talaka, si ndio maana yake? Wewe maana yake nini?
Samahani kwa usumbufu ndugu yangu, nimekuja. Nilikuwa na maongezi na wewe. Kama utaniruhusu nichukue muda wako sasa hivi. Nimekuja kuliongelea ile swala la mdogo wangu. Nilikuwa naomba utuvumilie ndugu yangu. Hilo swala mimi nalishughulikia. Nitajua jinsi ya kufanya chochote kile nitakachomwambia au nitakachofanya, ataileta tu simu yako.
Sio nikuvumilie. Ninachotaka simu yangu. Unajua mdogo wako mwizi, halafu unamtetea.
Sawa, mimi nimekuelewa dada yangu. Nitafanya kadri ninavyoweza. Yaani vyovyote vile nitafanya ili tu simu yako irudi. Naomba tu tuvumilie kwa muda.
Na hapa masaa 3 tu niyo nimepata simu yangu. Nisipopata simu yangu na hapa na Ramadhani hii, mbona mtaniona mbaya wewe na huyo mdogo wako.
Dada, lakini kwanza ndugu yangu, bora hata ulivyokuja. Maana umefika wakati mwafaka kabisa. Maana mimi da hii sio mkaji sana. Kuna rafiki yangu hapa anakitafrija kidogo, si unajua tena ndio za Ramadhani hizi. Haraka haraka kwa naenda kusaidia mapishi. Nimekuita hapa ndugu yangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe kuhusu ndugu yako Chipa. Inapoelekea ananishinda Chipa. Kabisa ananishinda.
Anakushinda kwa kipi labda?
Wewe acha tu ndugu yangu. Chipa sasa hivi imefikia stage anaingiza mpaka mwanamke ndani kipindi cha Ramadhani. Hivi kweli?
Anaingiza wanawake ndani?
Ndio. Yaani ina maana yeye hata umwezi hauogopi, sio mwezi tu, Mungu mwenyewe hamuogopi Chipa. Ukimwambia hasiki kabisa, haelewi kabisa na hataki chochote.
Sasa na wewe umechukua uamuzi gani?
Kwa kweli nichukue hatua gani? Maana mimi kila nikimwambia mimi naona mama inapoelekea mwisho wa siku natoa mikofi ya uso na babuka, mimi nashindwa hata kupaka makeup nikapendeza. Hivi kweli sio kwa sababu ananidharau na mimi mwanamke, mimi sielewi.
Baniani naye toka juzi nampigia simu zangu hapokei. Sijui na yeye yuko busy. Nikaona wewe kwa kuwa simu yangu nimekupigia umenipokelea kwa haraka. Bora hata ulivyokuja najua utamfikishia taarifa kaka yake. Maana nimechoka na Chipa. Ninavyokuambia, sijalisolve janga la wizi juzi juzi ile linakuja ile la mwanamke leo. Hivi unafikiri mimi nafanyaje?
Basi sawa, hilo limeisha. Mimi nitajaribu kuongea na Baniani pamoja na Chipalepa. Endapo atakaponielewa, nitakufikishia kila kitu ambacho tumeongea.
Haya sawa ndugu yangu, itakavyokuwa tutajulishana, ila mimi sasa hivi simguni wala simkohoi, simwambii chochote. Haya basi, acha mimi ngoja niwahi hapo mbele, tutawasiliana zaidi.
Basi sawa, limeisha hilo.
Haya.
Mashallah, mashallah, mashallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Baniani ndugu yangu, katika siku ambayo umetokelezea ni leo. Kama ni kutubu sasa, Mwenyezi Mungu kapokea zile dua zako.
Amina.
Sheikh umependeza, Sheikh unang'aa. Sheikh unaenda kuoa ama unaenda kujimaka Sheikh wangu?
Sheikh bwana. Hamna tu, nimeamua mwenyewe binafsi leo nibadilike kabisa, niamue kubadilisha kabisa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, nilikueleza toka awali, Mwenyezi Mungu hata kama unamkosea, anajua kabisa viumbe vyake sisi hatujakamilika.
Naam.
Utakapomuomba lazima anakusamehe tu.
Kweli.
Vibaya kunyamaza kimya na kumdharau Allah. Lakini kama unamuomba kwa dhati kutoka katika moyo wako, basi inshallah Mwenyezi Mungu anakusamehe. Na muonekano hata mtu akipita hivi anaona kabisa shekhe wangu yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Maana nuru inawaka shekhe.
Asante.
Nuru inawaka.
Lakini shehe wangu,
Naam.
kuna vitu bado vinanitesa, nisiwe mwongo. Nimeamua kubadilika, lakini bado kuna vitu vinanitesa kwenye nafsi yangu. Bado yani sijui wapi niliponikosea, lakini najiona bado ni mkosefu kwa Mungu.
Sheikh Baniani, kila kitu kama umeweza, ulikuwa na mzigo mkubwa sana shekhe wangu. Lakini kama umeweza kweli kubadilika, kurudi kwenye mfumo huu hapo sasa hivi unang'aa shekhe, unaonekana shekhe unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha mbali sana kipindi hicho tunasoma madrasa, tunashindana Qur'ani sisi. Ulikuwa unanisumbua sana shekhe wangu. Lakini ni ibilisi tu amekuja akaingia kati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika ulimwengu huu. Hayo mambo yote nafsi mwachie Allah, yeye ndiye anajua anatakasa vipi nafsi yako.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu.
Sawa shekhe wangu.
Naam, nimekuelewa.
Ila leo umependeza shekhe.
Asante.
Leo umependeza sana shekhe wangu.
Asante, mashallah, asante sana.
Sasa shekhe wangu, acha nifike hivi maana nimepigiwa simu kuna mgonjwa anatakiwa kusomea dua.
Naam. Haina tabu.
Basi Mwenyezi Mungu afanye pesi shekhe wangu, uendelee kuwa zaidi ya hapo, nuru yake zaidi ya hapo.
Amin. Amina inshallah.
Basi shehe, acha nifike hivi.
Ah, shekhe.
Shehe wangu.
Aya.
Wewe unaelekea wapi sasa?
Na mimi naenda masjidi kidogo.
Unaenda masjidi. Basi mimi naenda kumsomea dua, tutakutana masjidi.
Haina tabu inshallah.
Basi inshallah shehe.
Inshallah shehe wangu.
Haya inshallah.
Aya.
Inshallah inshallah.
Aya.
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu.
Umeshindaje?
Salama.
Unaweza ukasogea hapa tuzungumze.
Sisogei popote. Unaweza kuongea hata hapa nikakusikia.
Okay. Msimamo wako wa talaka bado uko pale pale au labda pengine umebadilisha mawazo?
Msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kubadilisha kitu cha aina yoyote. Nahitaji talaka yangu.
Sawa. Sasa mimi nimekubaliana na wewe, lakini basi hili jambo halitoishia.
Hapo.